Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Bishop Dickson Kaganga. Mimi ni mchungaji wa kanisa la ZICC, kanisa la Assemblies of God lililoko Zanzibar, lakini kwa neema ya Mungu pia ni mkurugenzi mtendaji wa television iitwayo Joy Gospel TV. Karibu sana kwenye kipindi cha Bible Studies. Kila siku ya Jumatano tunajifunza Biblia, na sasa hivi tunaendelea na mfululizo wa somo lisemalo Biblia na Kanisa. Na kama utakumbuka vizuri, tulipoanza tuliweka msingi ya kwamba kwa nini tujifunze kwa undani Biblia na kanisa, kwa sababu haya mambo mawili ndiyo kama pillars, nguzo za Ukristo. Ukiondoa kimoja kati ya hiki, amini Ukristo haupo. Yaani ukimnyang'anya Mkristo Biblia, ukimnyang'anya Mkristo Biblia, basi umemmaliza, kwa sababu maisha yake, matarajio yake, matumaini yake, vyote viko kwenye Biblia. Lakini pia ukamuondolea Mkristo kanisa, unaona, ukimuondolea Mkristo kanisa, mahali ambapo ndipo ambapo Mungu ameamuru vipawa viweze kuwepo. Mungu ndipo ameamuru karama ziwepo. Ukimuondolea kanisa, Mkristo huyu ni kama umemchukua samaki ukamtoa kwenye maji, kwa sababu kwenye maji ndiko anakopata oxygen, hewa. Kwenye maji ndiko sababu yake ya kuishi. Na sasa kanisa ndio linalotupa mafundisho ili tuweze kukua katika kumjua Mungu, lakini ndio linatupa fursa ya kumtumikia Mungu. Ndipo mahali ambapo tunapata ushirika, fellowship. Unaona, huwezi kukua ukiwa peke yako ukawa katika uwiano. Kwa hiyo sababu ya kwanza, hizi kanisa na Biblia ndio moja kati ya pillars, kati ya nguzo za Ukristo. Lakini jambo la pili, kama nguzo zimekuwa attack, zimeshambuliwa sana, kanisa na Biblia imeshambuliwa sana, na nimekuwa nikizungumzia juu ya vita za aina mbili. Kwanza, imeshambuliwa kutoka nje. Sasa kanisa na Bible na Biblia inaposhambuliwa kutoka nje, wale walioko ndani wanazidi kuwa na nguvu zaidi, wanazidi kuwa imara zaidi. Lakini sasa mashambulizi yanayotoka ndani, within, ndani miongoni mwetu, wanaoibuka na kuanza kusema labda sisi Wakristo hiki tulikosea, Mtume Paulo hiki alikosea. Yaani ukishaona hiyo inatoka ndani, sasa ujue kwamba tuko kwenye hatari. Sasa wiki iliyopita tuliangalia kuaminika kwa Agano la Kale. Kumbuka tulisema hivi, Biblia ni mkusanyiko wa vitabu 66 ambavyo vimegawanyika katika maeneo makubwa mawili. Agano la Kale lina vitabu 39 na Agano Jipya lina vitabu 27. Ndio inafanya hiki tunachokiita leo Biblia. Unaona? Sasa ni vizuri sana kujua na kuamini ya kwamba ukitoa sehemu mojawapo ya hizo sehemu mbili, hiyo ulionayo wewe inakuwa ni kitu kingine. Au ukatoa kitabu kimojawapo ukakichomoa, hiyo inakuwa sio Biblia. Ndio maana tuliangalia sasa wiki iliyopita ya kwamba je, Agano la Kale ni neno la Mungu ambalo la kuaminika hata sasa, twaweza kulitumia, twaweza kujifunza kwalo. Tukasema hivi hizi sehemu mbili za Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya, zinategemeana. Na zenyewe pia ukitoa sehemu mojawapo unakuwa huna kitu. Kwa sababu gani? Agano la Kale linatabiri Agano Jipya, na Agano Jipya tukasema linathibitisha yale yaliyosemwa kwenye Agano la Kale. Kwa hiyo tunaweza tukaliamini Agano la Kale kama mwongozo, kama neno la Mungu kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, unaona? Sababu ya kwanza ni kwamba Yesu mwenyewe alilitumia na kuliamini. Tuliona maandiko mengi Yesu akinukuu kwenye Agano la Kale, akifundisha kutoka kwenye Agano la Kale, akithibitisha kwenye Mathayo sura ile nafikiri ya 7, sikuja ya 5, sikuja kulitangua bali kulitimiza. Unaona? Lakini tunaona pia mitume waliliamini na kulitumia.
Mitume ambalo kwalo kanisa limejengwa juu yake. Maana wanasema Biblia inasema kanisa limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Mitume wanaozungumzwa hapa sio mitume hii wa zama zetu sisi. Inasema mitume wale ambao 12. Unaona, mitume wale 12 ndio ambao kanisa limejengwa. Na usije ukasahau ya kwamba jiwe kuu la pembeni ni Yesu Kristo. Unaona, jiwe kuu la pembeni ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa kweli msingi hasa wa kanisa, msingi hasa wa Ukristo ni Yesu mwenyewe. Ndio kipimo cha Ukristo wa kweli, ndicho kipimo cha kanisa la kweli. Sasa leo nataka tuangalie kuaminika kwa Agano Jipya. Katika kuangalia kuaminika kwa Agano Jipya tutaangalia kwa namna mbili kubwa. Lakini tunapoanza somo hili, hebu naomba kwanza tumuombe Roho Mtakatifu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Tunapokwenda kujifunza, Roho Mtakatifu tusaidie. Tusaidie kuelewa, tusaidie kuamini, lakini tusaidie twende tukayatendee kazi yale yote tunajifunza katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kwa hiyo katika kuangalia kuaminika kwa Agano Jipya tutaangalia kwa namna mbili. Kwanza tutaangalia ushahidi wa ndani, yani kutoka kwenye Biblia yenyewe. Unaona, hii tunaita ushahidi wa ndani. Lakini tutaangalia ushahidi wa nje ambao nitaufafanua huko mbele tukifika. Sitaki nianze kusema maneno ya kuchanganya sasa hivi, lakini nataka uelewe kwamba kuna ushahidi wa ndani tutaona na ushahidi wa nje. Sasa katika ushahidi wa ndani, ngoja niweke msingi kidogo. Agano Jipya na Agano la Kale ambalo tunasema lina vitabu vingapi? 66. Iliandikwa na waandishi 40. Na katika hao waandishi 40, nisikilize, waandishi 32 waliandika Agano la Kale na waandishi wanane wameandika Agano Jipya. Na katika vitabu hivyo 27 vya Agano Jipya, Mtume Paulo peke yake, unasikia? Mtume Paulo peke yake ameandika vitabu takriban 14 peke yake. Unaona, katika vitabu 27 vya Agano Jipya, Paulo peke yake ameandika vitabu takriban 14. Nilikuwa najaribu kupiga kwa asilimia, maana yake Agano Jipya asilimia 52, zaidi ya nusu ya Agano Jipya imeandikwa na Mtume Paulo. Sasa hizi data zinasaidia nini? Hizi hesabu zinasaidia nini? Wataalamu wa mambo ya takwimu wanasema hesabu zinaongea, yani namba zinaongea. Unaona, ukiambiwa mtu ana miaka 80, hata kama hujamuona huyo mtu, unaanza kupata picha huyo ni mtu kijana au ni mtu mzima au ni mtu wa namna gani. Unaona, kwa hiyo namba zinaongea. Paul katika vitabu 27 vya Agano Jipya, vitabu takriban 14 vinaandikwa na yeye, asilimia zaidi ya 52. Kwa nini nataja hizi data? Kwa sababu ukimkataa Paulo kwa mfano, yani fikiria tu, ukimkataa Paulo umekataa nusu ya Agano Jipya. Na tumesema hivi kwenye Biblia ambayo ina vitabu 66, ukitoa kimoja hicho ulicho nacho inabakia ni kitu kingine. Kwa hiyo unaona sasa kuna watu huwa wanakuja ndani. Sasa hii tunazungumzia Wakristo, achilia watu wa nje ambao wanasema Paulo bwana kaja kuharibu Bible. Mimi sijali sana maneno ya nje. Unaona, hata siku moja Yesu aliwauliza wanafunzi, hivyo huko nje wananinenaje? Kwenye Mathayo sura ya 16, akasoma vizuri, anasema huko nje wananinenaje? Mitume wakajibu wakasema, huko nje wengine wanakuita nabii yule, wengine si Yeremia, wengine si Yohana Mbatizaji. Yaani ni kama vile kulikuwa kuna maoni tofauti huko nje. Yesu, sikiliza, hakujibu juu ya hayo, hakuwaambia ya kwamba hao watu sijui kwa nini hao watu ni wajinga sana, kwa nini wanafikiria hivyo. Alirudi swali la pili akauliza, lakini ninyi mnaninenaje? Ni kama alikuwa anasema hivi, sishughuliki sana na huko nje wananinenaje, lakini nataka kujua ninyi mnaninenaje. Unaona? Kwa hiyo wako nje watu wanamshambulia Paulo, si shughuliki sana. Unaona? Lakini ninapoona sasa baadhi yetu mtu anajiita Mkristo anaamini Biblia na anasema Paulo ni mjinga sana, ndiye aliyesema tusioe wake wengi, huyu mtu ni mjinga, hana akili. Sasa alafu anasema yeye bado ni Mkristo na ni mtumishi wa Kristo na anamtumikia Kristo na fahamu ya kwamba nguzo zile za Ukristo ni nini? Biblia na kanisa. Lakini anaikana Bible. Kwa sababu ukimkataa Paulo, usifikiri unakataa tu hicho kipengele cha kuoa ambacho pengine kama unataka kuongeza wangetafuta sababu nyingine. Unaona, usifikiri tu unakataa hicho kipengele cha kuoa. Ujue ya kwamba unakataa maandiko yote ya Paulo. Unakataa 52% ya Agano Jipya. Nataka uelewe hizi namba, Mkristo, ili ukikaa na mtu kama huyo uelewe ya kwamba anakupeleka wapi. Yaani usiwe unacheka tu, mtu anakuchukua na kupeleka kwenye machaka. Unaona? Unacheka tu, unafurahi. Unaona? Kwa hiyo hilo nilitamani ulifahamu. Mtume Paulo anasemaje, ambaye mimi namheshimu sana, miongoni mwa wale waandishi wanane, kwenye Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 anasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Unaona? Kwa hiyo unaona tunapozungumzia ushahidi wa ndani, ni ushahidi ule ambao unapatikana ndani ya Biblia yenyewe, na tutaangalia aina mbili za ushahidi wa kuaminika kwa Agano Jipya kutoka ndani. Ushahidi wa kwanza ni kukubaliana kwa kile walichoandika waandishi. Fikiria, tumesema hivi, waandishi wanane wameandika story inayomhusu mtu mmoja, Yesu Kristo, na mizizi yake na yale yote ambayo aliyafundisha. Unaona, lakini ukweli muhusika mkuu wa Bible kutoka Agano la Kale mpaka Agano Jipya ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo hawa waandishi wanane, wakiwepo wale wainjilisti wane walioandika injili nne zile, wote waliandika kumhusu mtu mmoja, lakini kwa nyakati tofauti na wakiwa mazingira na mahali tofauti, na ukweli hawakuwahi kukaa pamoja kuita kikao cha kuandika Biblia. Hakikuwepo hicho baraza la kuandika Biblia. Nazungumzia hawa waandishi walioandika, kina Petro, akina Yohana, akina Mathayo, akina Luka, akina Marko, akina Paulo. Hawakuwa na kikao ya agenda kuu tuandike Biblia. No. Kila mmoja akiongozwa na Roho aliandika wakati wake. Wengine inapishana miaka takriban 40, wengine 30. Unaona, kutoka mwandishi mmoja hadi mwandishi mwingine, wakiwa mahali tofauti katika mazingira tofauti. Unaona, ungetarajia nini? Ungetarajia hawa watu kama wangetumia akili yao au kama wangekuwa wanabuni, wanajaribu kubuni juu ya jambo moja, lakini kila mtu yuko wakati wake, hawana mawasiliano ya simu wakati huo, lazima kungelikuwa na kuto kukubaliana kwingi. Kila mmoja angelikuwa na maoni yake tofauti juu ya jambo moja au lingine. Lakini licha ya kuwa na waandishi hao wanane walioandika kwa nyakati tofauti bila kukutana na kukaa kikao, bado ukisoma Biblia unaona ya kwamba zote zinakubaliana juu ya yale mambo makubwa ya msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Agano la Kale, Agano Jipya, maana sasa hivi tuko kwenye Agano Jipya, utaona wote waandishi wale wanane wanakubaliana juu ya yale mambo ya msingi yanayomhusu Yesu Kristo na yale aliyoyafundisha. Kwa mfano, wote wanakubaliana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Wote wanakubaliana ya kwamba Yesu alizaliwa na Bikira Mariamu. Yaani alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndani ya tumbo la Bikira Mariamu. Wote wanakubaliana. Hakuna hata mmoja anayesema nafikiri ya kwamba yule alikuwa baba yake mzazi alikuwa ni Yusufu. Hayupo. Wote wanakubaliana ya kwamba alisulubiwa. He was crucified, alisulubiwa miaka 2000 iliyopita. Lakini wote wanakubaliana ya kwamba alifufuka siku ya tatu katika wafu. Yaani wote wanakubaliana.
Wote wanakubaliana kwamba Yesu atarudi tena. Pamoja na mambo mengine mengi juu ya Roho Mtakatifu, wote wanazungumzia kwa mtazamo ule ule mmoja. Unaona? Sasa najua, naomba unisikilize. Najua watu wanaojaribu kuipinga Biblia huko nje wanaposoma Injili ya Mathayo, Injili ya Marko, Injili ya Luka na Injili ya Yohana, halafu ni kama wanaona ni mbona hawa watu ni kama wanasimulia vitu tofauti kwa habari ya mtu mmoja. Sasa my friend, unajua ni hivi, ukikutana na mke wangu ukimuuliza huyu Dickson Kaganga ni nani, atakwambia ni mume wangu. Ukikutana na mtoto wangu ukimuuliza Dickson Kaganga ni nani, atakwambia ni baba yangu. Ukikutana na mjukuu wangu ukamuuliza hivi Dickson Kaganga unamjua ni nani, atakwambia namjua sana, ni babu yangu. Ukikutana na mshirika wangu, si ni mshirika wa maana wengine wanasema washirika ni wa Mungu, mnisamee nitumie tu hiyo mshirika wangu. Hiyo ni lugha yetu ya kibinadamu, hatuwezi kuwa perfect kwa 100%. Kwa hiyo ukikutana na mshirika ukamuuliza Dickson Kaganga unamjua, anakuambia sana ni mchungaji wangu. Sasa hawa ni watu wane watano tofauti. Huyu Dickson ni mume wa Esther. Huyu Dickson ni baba wa watoto wangu. Huyu Dickson ni babu wa wajukuu wangu. Huyu Dickson ni mchungaji wa kanisa la ZICC, lakini ni yule yule mmoja. Kwa hiyo ukikutana na mtu anamdefine Kaganga kama mchungaji, na mwingine anamuelezea Kaganga kama mchungaji, na huyu anamuelezea Kaganga kama mume, na huyu anamuelezea Kaganga kama babu, huyu anamuelezea Kaganga kama, je, wanaelezea watu wanne tofauti? No, wanamuelezea mtu mmoja lakini katika engo tofauti. Ni kama wachoraji wa nyumba wanaochora nyumba, utaona huwa wanaonyesha lile eneo la mbele, front elevation, eneo la nyuma, rear elevation, upande wa kushoto left elevation, upande wa kulia. Jengo ni moja lakini wanakuonyesha hizo side nne, na wakati mwingine wanakuonyesha hata juu bati litakuwaje, but it is one building, ni jengo moja. Kwa hiyo hawa waandishi wanne Mungu aliwaongoza kwa msaada wa Roho Mtakatifu kuyaandikia makundi fulani fulani kwa wakati huo, lakini wote walizungumza sahihi juu ya mtu huyu mmoja aitwaye Yesu Kristo. Kwa hiyo ukikutana na watu wanakuambia bwana, oh, mbona huyu Mathayo anasema hivi, Yohana anasema hivi, Luka anasema hivi, Marko, wasikushughulishe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa mfano unajua Mathayo leo tutazichambua tu hizi Injili nne kwa ufupi. Mathayo anamfunua Yesu kama ni mfalme wa Wayahudi. Mfalme wa Wayahudi. Ukisoma kisa cha Suleiman alipojenga hekalu na maombi aliyoyaomba, unaona kwamba Mungu, watu wakienda mbali kiasi gani wakiliangalia hekalu hili, wakiomba wasikie. Unaona, hata watawanyike waende wapi, Mungu watakapokulilia kwenye hekalu hili usikie, uwaponye, uwatunze. Mungu alijibu yale maombi ya Suleiman siku hiyo hiyo. Na hatuna muda wa kwenda mbali na kwenda ndani, lakini Mungu alimwambia kwanza, hii nyumba mimi nimeitakasa. Neno kuitakasa maana yake nimeitenga, nimeiweka wakfu kwa ajili ya ibada. Na ni kweli watu wako watakaponililia hapa nitasikia. Unaona? Lakini jambo lingine ambalo Mungu alimwambia Suleiman, alimwambia hivi, na wewe ukienda kwa ukamilifu kama baba yako. Sikiliza ahadi anamwambia, kama utaenda kwa ukamilifu kama baba yako Daudi. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 9 mstari wa 5 inasema hivi, hiyo ahadi ambayo Mungu alimwahidi. Wafalme wa Kwanza 9:5, ndipo nitakapo kifanya imara kiti cha ufalme wako juu ya Israeli milele, kama nilivyomwahidia Daudi baba yako, nikisema hutakosa kuwa na mtu wa kukaa katika kiti cha enzi cha Israeli. Walipita pita wafalme Sauli na nini, alipofika Daudi, Mungu alimwambia hivi, kiti chako kitakuwa cha kudumu, kitakuwa cha milele. Milele maana yake eternity, without end, bila mwisho. Kwa hiyo Mathayo anawaandikia Wayahudi, anataka kuwaambia hivi, huyu Yesu ni mfalme wenu, na si tu mfalme wenu, ni mfalme wa ulimwengu. Unaona?
Sasa kwa muktadha wao Wayahudi watataka kujua mfalme wetu kwa namna gani? Unaona? Ndio maana unaona Mathayo anaanza injili yake kwa kuelezea ukoo wa Yesu Kristo. Mathayo 1:6 anasema Yesu akamzaa mfalme Daudi, Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria. Sasa kuanzia mstari wa 6 unaona anazungumzia ukoo wa Daudi. Huko nyuma amezungumza watu wengi, ilipofikia tu mstari wa 6 Daudi alipofikia ukoo wa Daudi, unaona hiyo huo mstari sasa anaanza kuzungumzia ukoo wa Daudi. Daudi akamzaa Suleiman, Suleiman kwa yule Mhuti, yani mke wa Uria. Suleiman alitoka na mke wa Uria. And then mstari wa 7 anasema Suleiman akamzaa Rehoboam, Rehoboam akamzaa Abia, Abia akamzaa Asa. Inaendelea mpaka mstari wa 16 anasema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariam aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Unaona, aitwaye Kristo, not mumewe Mariam, ambaye huyo Mariam alimzaa Yesu. Watu wanachanganyikiwa sana wanaposoma maandiko, ukienda kuvamia tu. Unaona? Unaona? Kwa hiyo Mariam naye alikuwa ni ukoo wa ukoo wa Daudi. Kumbuka Wayahudi walikuwa wanaoana within a family, kwenye ukoo moja. Hata Ibrahimu alipokuwa na alipoulizwa kule Misri juu ya mke wake ya kwamba huyu ni nani, alisema huyu ni dada yangu. Upande mmoja alisema kweli, upande mwingine alisema uongo. Alikuwa ni dada yake ambaye ni mke wake. Hakutaka kusema ni huyu ni mke wangu au ni dada yangu, lakini nimemuoa ni mke, kwa sababu alikuwa kutoka kwenye ukoo, kutoka kwenye family. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwenye, ndio maana tunahitaji kujifunza kusoma, kutafsiri maandiko. Ndio maana huko mbele huko kwenye somo la dawati ninazungumzia juu ya kanuni za kuhubiri na kutafsiri maandiko. Huku ninagusa gusa tu. Mnaona Sasa kwenye kutafsiri maandiko tutagundua kwamba ni muhimu kujua culture, utamaduni wa wakati ule ulikuwa wakuaje. Leo hii ukimwoa mtoto wa mjomba, si mtoto wa baba mdogo, watu watakuona kituko. Lakini wakati huo kwenye Agano la Kale, kwenye culture, kwenye utamaduni wa Wayahudi, hilo lilikuwa ni jambo la kawaida. Kwa nini Mathayo sasa anaanza na ukoo wa Yesu? Kuwathibitishia Wayahudi kuwa Yesu ni mfalme wao aliyetabiriwa kuwa ufalme wake ni wa milele na kwamba ametokana na line ya ukoo wa Daudi. Kwa sababu ni hivi, nisikilizeni watu wa Mungu, hizi nchi zinazotawaliwa na wafalme, hawezi kutokea mfalme nje ya ukoo wa kifalme. Kuna koo za kifalme. Uingereza wana ufalme wao unatoka kwenye ukoo huo huo, si mpaka siku moja labda muwaue wote ndipo itakuwa changamoto kubwa sana. Yaani itokee familia iliyobakia hii ya ukoo wa kifalme ya Uingereza, ana malkia, malkia amekufa, sikumbuki vizuri. Unaona malkia haya sasa hivi sijui ni nani, unaona wanatoka ndani ya huo ukoo. Mkitaka mkate hiyo line, mwakamate wote waliobakia, wote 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 wote, mwaue. Ndipo sasa mtajikuta hamna mfalme, mtatakiwa muanzishe ukoo mwingine wa kifalme. Lakini wafalme wanatoka ndani ya ukoo. Unatuambia Yesu ni mfalme, tuambie ana uhusiano gani na ukoo wa kifalme wa Daudi? Ndicho ambacho Mathayo anashughulika. Hatofautiani na wenzake, anamuelezea mtu mmoja kwa mtazamo huo ya kwamba he's a king, ni mfalme wa Wayahudi, lakini ufalme wake ni wa milele, kwa maana hiyo ya kwamba yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Si tu sasa ni mfalme wa Wayahudi, bali ni mfalme wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko, unaona Marko anataka kumfunua Yesu kama mtumishi aliyekuja kuteseka kwa ajili ya watu wake. Kwa Kiingereza tungesema a suffering servant. Unaona? Na ndio maana kiini cha kitabu cha Marko ni nini? Marko 10:45. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Ndio maana Marko hashughuliki sana katika anapoanza tu kitabu chake na ukoo wa Yesu.
Mathayo unaona anazungumza huyu akamzaa. Kuna wakati ukisomaga wewe unaona unaruka uelewi maana yake nini. Kwa Myahudi hiyo ilikuwa ni msingi sana, kwa sababu hao wote walikuwa wanajua kwenye historia yao, huyu alimzaa huyu, huyu akamzaa huyu, huyu akamzaa huyu. Ni kama alikuwa anawaambia jamani, huyu jamaa hey, ni mfalme wa Wayahudi. Praise Jesus. Na ndio maana sisikilize, siku Yesu alipokuwa anasulubiwa, Herode nafikiri alimuulizaje, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Alisemaje? Wewe wasema. Praise Jesus, hallelujah. Lakini Marko anataka kumfunua Yesu huyu mfalme huyu mwenye mamlaka ambaye Isaya anamtabiri anasema na uwezo wa kifalme utakuwa juu yake. Anazaliwa katika namna fulani ya kinyonge ili aweze kumpata mpaka mtu wa chini kabisa. Anazaliwa ili atumikie. Unaona, atutumikie, sio sisi tumtumikie yeye. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Ndio maana Marko unaona hivi, nikuulize, nani anashughulikaga na ukoo wa mjakazi pale nyuma? Neno mjakazi hatulitumii sana sisi, tunasema binti wa kazi, sijui dada wa kazi. Unaona, wakati mwingine wageni wakija, hata introduction, utambulisho huwa haufanywi sana kwa madada wa kazi. Ukikuta mzee au mama anamtambulisha mpaka dada wa kazi, Mungu akubariki sana. Wengi wao wanaamka asubuhi kabla ya wote, wanachelewa kulala, wanafanya kazi nyingi. Siku wageni wakija ndio wanaandaa kila kitu, wanasumbuka huku, lakini wageni wakija anakuwa nyuma huko. Mimi jambo ambalo siungi mkono sana kwa Wakristo, hata kama Mungu amekupa dada wa kazi, naomba mfanye sehemu ya familia. Unaona, mfanye sehemu ya familia. You see, amuone Mungu kupitia wewe. Unaona, kwa sababu wako wadada kazi wameumizwa sana kwenye nyumba za Wakristo waliookoka. Halafu mkiwa kanisani, unaona Roho Mtakatifu ameshuka, mama au baba sijui wa nyumba hiyo amejazwa na Roho Mtakatifu. Kabinti kale kanakaa kanaangalia, kanasema duniani huku kuna vituko. Hawa you see, watesaji wakubwa, wanyanyapaaji wakubwa. Unaona? No, kama Mungu amekupa binti wa kazi, Mungu amekupa binti wa kumlea, mlee kama sehemu ya familia. Na nikwambie kwamba ukifanya hivyo utabarikiwa wewe na watoto wako, sababu hiyo ni mbegu njema unaipanda. Unapanda jambo jema kwa watoto, unapanda moyo mzuri kwa watoto wako. Unaona, unapanda heshima, kuheshimu watu, watoto wako, badala ya watu kuwajengea watoto dharau na nini na vitu ambavyo havitawasaidia mbele kwenye maisha yao. Kwa hiyo unaona Yesu sasa, Marko anamfunua Yesu kama mtumishi, na ndio maana ukisoma Injili sura ya kwanza tu ya Marko, unaona, unamwona Yesu yuko kazini. Mstari wa 21 yuko Kapernaum sinagogi. Kule ndani ya sinagogi anakutana na mama mmoja mwenye pepo, papa anamponya. Mstari wa 29 huyo yuko kwenye nyumba ya Petro. Kule kwa Petro anakuta mama mkwe wa Petro. Muelewege jamani, Petro alioa. Anakuta mama mkwe wa Petro anaumwa. Yesu akamponya, akawapikia mpaka chakula. Na unakuta neno kuu lililokuwa linatumika ni mara. Sababu mtumishi hana muda, mara, mara, mara akawa hapa, mara akawa hapa. Na anamalizia jioni, yani alifanya kazi, ni kama alifanya kazi tangu asubuhi mpaka jioni. Sikiliza Marko sura ya kwanza mstari wa 32 unasemaje? Unasema hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa hawawezi na wenye pepo, na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni. Akaponya wengi, hakuacha pepo kunena kwa sababu walimjua. Hakuacha pepo kunena kwa sababu walimjua. Kwa unaona Mathayo anamwelezea huyo mtu mmoja Yesu, lakini kwa sababu ni kama anataka kuwashawishi Wayahudi waamini kwamba Yesu ni mfalme wao, lakini pia waone ya kwamba picha kubwa ni mfalme wa ulimwengu, kwa sababu ufalme wa milele ulikuwa unazungumzwa na Daudi si tu ufalme ambao utaishia kwa dola ya Kiyahudi. Kwa hiyo anazungumzia ukoo wa Yesu. Marko anamzungumzia Yesu kama mtumishi, na kiini chake ni mwana wa Adamu hakuja kutumiki, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Luka yeye anataka kuzungumzia zaidi ubinadamu wa Yesu, Na kwamba huyu mfalme huyu ambaye baadaye Yohana anamfunua kama Mungu, alishuka akawa binadamu kabisa, akatembea, akazaliwa katika tumbo la Bikira Mariamu, akalelewa, akakua, akala, wakati fulani akalala usingizi, kuna wakati alichoka, kuna wakati aliona njaa, alipokataliwa alifeel kukataliwa, alipopigiliwa misumari, si kwamba alikuwa asikia yale maumivu, kwa sababu alibeba mwili wa kibinadamu ili aweze kuchukua mizigo ya dhambi zetu, ili achukue maumivu yetu. Ndio maana Isaya baadaye anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Luka anajaribu kueleza, na ndio maana kiini cha Luka ni Luka sura ya 19 mstari wa 10. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Angalia maneno haya mane, kilichopotea ni nani? Ni kitu gani hicho? Anazungumzia habari ya mwanadamu ambaye alianguka pale kwenye bustani ya Edeni. Kuanzia pale akafukuzwa ushirika na Mungu. Unaona neno la pili, mwana wa Adamu, likiwa lina maana ya nini? Mwakilishi. Unaona Adamu wa kwanza pale kwenye bustani ya Edeni, kwa bahati mbaya sana alishindwa. Na kwa sababu Adamu wa kwanza alishindwa kama mwakilishi. Mwakilishi ni mtu gani? Ni mtu ambaye anafanya vitu kwa niaba ya wengine. Mwakilishi wako akishinda na wewe umeshinda. Mwakilishi wako akishindwa na wewe umeshindwa. Ya wale wachezaji 11 wa timu ya taifa wakibeba bendera ya taifa wakienda kucheza na Kenya, unaona, au Uganda Cranes, halafu Uganda wakawafunga wale vijana waitwao Taifa Stars magoli 3-0. Magazeti na vyombo vya habari vitasemaje? Watanzania wakung'utwa magoli 3. Manake mpaka wewe ambaye huamini mpira, unafikiri mpira ni dhambi, unaendaga mpirani, uendagi, unajua mambo ya mpira, hujui mambo ya mpira, madhali tu ni Mtanzania, wale vijana walikuwakilisha. Ndio maana wanasema Tanzania yatolewa kwenye mashindano, Watanzania watolewa kwenye tunatolewaje sasa? Wameenda wale 11, tunatolewa wote kwa sababu walituwakilisha. Wimbo wa taifa ulipigwa, walibeba bendera ya taifa. Unaona, Adam ni mwakilishi. Ndio maana Adam aliposhindwa, mwanadamu alishindwa kwa sababu gani? Alimwakilisha mwanadamu. Ukitaka ujue vizuri, twende kwenye Biblia, Goliath na Daudi, kisa cha Goliath na Daudi. Wafilisti wakawainukia Wayahudi. Halafu Wafilisti hao wakaja na wazo, tupigane vita ya uwakilishi, atoke mmoja kwenu, mmoja kwenu. Akishinda ninyi mmeshinda. Mtu wetu sisi akishinda. Unaelewa nini kilichotokea? Daudi akampiga Goliath, Wayahudi wakashinda. Kwa nini? Kwa sababu Daudi alikuwa anawakilisha Wayahudi wote. Adamu wa kwanza alishindwa. Warumi sura ya 5 inazungumzia habari ya Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Yeye hakushindwa. Haleluya. Hakushindwa. Alipanda msalabani akamshinda shetani vibaya. You know. Kwa hiyo unaona Luka anataka kumfunua Yesu kama mwana wa Mungu aliyekuja duniani kukomboa ulimwengu. Unaona? Ndio maana malaika alipomtokea Mariamu anamwambia utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Luka ananukuu hilo. Unaona? Sura ya kwanza mstari wa 31. Sikiliza malaika alichokisema. Tazama utachukua mimba na kumzaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu. Kulikuwa kuna majibizano pale ya Mariam, ni itakuwaje neno hili, simjui mume na nini na nini. Lakini malaika anamwambia hivi, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume na jina lake utamwita Yesu. Neno Yesu kwa Kiebrania ni Yeshua au Yoshua. Maana yake ni Mwokozi. Maana yake ni Mwokozi. Ndio maana Mathayo sasa anafafanua hiyo maana ya nini ya jina Yesu. Wakati malaika amemtokea Yusufu anafikiria kumwacha mkewe kwa siri, malaika alimwambiaje? Unaona, akamwambia usimwache mkeo, huyu mimba ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Baadaye Mathayo 1:21 anasema naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Kwa hiyo tunaona Mathayo anamfunua Yesu kama nani? Mfalme. Marko ni mtumishi. Mwana wa Adamu hakuja kutafuta wala hakuja kutumikiwa, bali alikuja kutafuta na kuokoa kile kilicho Alikuja nataka kuchanganya andiko la Luka. Marko 10:45 inasema mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa uhai wake iwe fidia ya wengi. Luka ndiye anamfunua Yesu sasa kama mwanadamu ambaye aliacha utukufu mbinguni, akaacha kila kitu ili aweze kutufikia mimi na wewe. Unaona, akaja kumwakilisha Adam wa kwanza ambaye alishindwa vibaya sana. Unaona, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Lakini Yohana sasa, Yohana yeye anazungumzia uungu wa Yesu na ile hatua, process ya kufanyika mwili. Anaufunua uungu wa Yesu kwa undani sana. Sikiliza anavyoanza injili yake, sura ya kwanza mstari wa kwanza na hadi wa tatu. Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa pili, huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo huyo hakikufanyika chochote kilichofanyika. Mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo unaona Yohana anamfunua Yesu kama neno, Mungu muumbaji, ambaye pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Lakini huyu neno baadaye akafanyika mwili. Unaona? Ndio maana kiini cha andiko la Yohana ni Yohana 20:30-31. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa kwenye kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Praise Jesus. Unajua ni kama Roho Mtakatifu anamsaidia kujua madhali unajikita kumwelezea Yesu kama muumbaji, kama Mungu, nafsi ya pili ya Mungu. Unaona, ambaye alikuwa kwa Mungu, ambaye alikuwa Mungu, ambaye pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Watu watataka ushahidi. Ndio maana anawaambia amefanya ishara, signs, ishara nyingi ambazo hazikuandikwa kwenye kitabu hiki. Alipokuwa anazungumzia kitabu hiki, alikuwa anazungumzia injili yake kwenye injili hiyo ya Yohana. Lakini hizi zimeandikwa. Zipi hizo? Kuna miujiza saba kuonyesha ya kwamba huyu Yesu ni Mungu, na kwa sababu ni Mungu, kwake yeye hakuna lolote lisilowezekana. Kumbuka Yohana alikuwa na Yesu Kristo muda mrefu kuliko mtu mwingine yeyote, kwa sababu Yesu alikuwa na wafuasi wengi, alikuwa na wale watu watatu walikuwa karibu naye, lakini Yohana alikuwa karibu kuliko mtu mwingine yote. Alikuwa rafiki wa Yesu ambaye wakati mwingine alionekana akiwa kifuani kwa Yesu. You see, huyu anaandika miujiza saba. Saba ni nini? Namba ya ukamilifu. Mungu aliumba siku ya saba akapumzika. Vitasa saba kule hekaluni. Unaona? Kwa hiyo saba ni namba kwenye Bible inayoonyesha kwamba perfection, ukamilifu. Na yeye ameandika miujiza saba tu, ambapo muujiza wa kwanza Yesu alibadilisha maji kuwa divai, kuonyesha ya kwamba Yesu ni Bwana wa ubora. Akiingia ndani ya maisha yako, hata kama mambo yameharibika kiasi gani, nataka nikuthibitishie, ukikaa naye sawa sawa, atarejesha hiyo quality, atarejesha ule ubora. Mimi nimekuwa mchungaji kwa takriban miaka 30 sasa, my friend. Nimewaona watu wakija kanisani wakiwa wamekata tamaa, wamevunjika moyo. Lakini pengine hata mimi mwenyewe ni ushuhuda. Nilikuja kanisani nimepigwa, nimeumizwa na shetani sana kiasi kwamba watu walinikatia tamaa. Lakini kadiri nilivyoendelea kushirikiana na Yesu Kristo, nimeona akirejesha ule ubora. Kwa hiyo alipobadilisha maji kuwa divai, ni kama alikuwa anasema hivi, naweza nikachukua kitu cha kawaida kabisa kilichodharauliwa, kilichoonekana hakina maana, kikawa kitu cha kuwafaa watu. Praise Jesus. Hallelujah. Alipomponya yule mtoto waliwali, kumbuka askari mmoja anamwendea Yesu Kristo, anamwambia hivi, no, alikuwa mtoto wake anaumwa, mtumishi wake nafikiri alikuwa anaumwa sana. Alipofika akamkuta Yesu yuko busy, amezungukwa na watu. Askari akafikiri, akasema hivi, sihitaji wewe uje kwangu, mimi ni askari, nikiwaambia watu kulia geuka wanageuka, nikiwaambia kushoto geuka wanageuka, sema neno moja na mtumishi wangu atapona. Biblia inasema hivi, Yesu akamwangalia akasema, sijawahi kuona imani kama hii, umepokea. Aliporudi nyumbani, yule askari akakuta mtoto anacheza. Akauliza amepona saa ngapi? Ni saa ile ile ambayo Yesu alimwambia hivi na iwe hivyo. Umepokea sawa sawa na neno lako, sawa sawa na imani yako. Kuonyesha hivi Yesu ni Bwana wa umbali. Mimi niko Zanzibar, pengine unanisikiliza kutoka Mwanza, naweza nikakuombea Yesu akakuponya huko kuliko. Pengine unanisikiliza huko Arusha, Yesu anaweza kukuponya huko kuliko, Mbeya, whatever, mahali popote pale. Kwa nini? Kwa sababu Yesu sasa hafungwi na wakati, yuko kila mahali. Naweza nikaita nguvu ya Mungu ikakufikia mahali ulipo. Na nimewaombea watu wengi sana kwenye television na Mungu amewaponya. Muujiza wa tatu ni pale alipokwenda kumponya yule jamaa alikuwa kiwete miaka 38. Miaka 38 ni mingi, my friend. Mwanadamu akiwa na tatizo likikaa miaka mingi, huwa inafikia mahali ni kama anasarenda, analikubali. Ndio maana utasikia watu wanasema hii pressure yangu, hiki kisukari changu, hii ni pumu yangu. Yaani imefika mahali unasalimu amri. Ni kwa sababu gani? Muda umeenda sana. Huyu jamaa amekaa miaka 38 anasubiri maji yatibuliwe. Yesu alipotokea akamwambia, je, unataka kuwa mzima? Jamaa ni kama anamwambia, sasa mimi niko hapa kwa sababu ni... Yesu akamwambia hivi, sikiliza. Yule anayetibuaga maji watu wanapona yuko hapa, my friend. Beba godoro, ondoka. Nini? Kuonyesha hivi Yesu haijalishi ni Bwana wa muda, haijalishi imechukua muda gani, haijalishi imekaa miaka mingapi. Usiniambie habari ya miaka ya shida yako, my friend. Nataka tumwamini Mungu juu ya shida yako. Usiniambie habari ya mateso yako yamekaa muda gani. Please, tuzungumze habari za Yesu Kristo ambaye yeye ndio anaye control, anayedhibiti muda na majira. Anaweza akachukua majira yako yaliyopita akayaleta leo na akayatengeneza na kila kitu kikakaa sawa. Yule jamaa akabeba godoro akaondoka. Muujiza wa nne, alipowalisha watu 5,000, kuonyesha ya kwamba yeye ni Bwana wa idadi. Anaweza akachukua kabiashara kako kadogo kadogo, ukimwamini na kufanya kazi kwa bidii na nidhamu, I'm telling you, hiyo mama ntilie inaweza ikawa restaurant, mradi tu uwe na malengo, nidhamu na kufanya kazi kwa bidii. Yani ufanye kwa ubora, kwa sababu ukiokoka unakuwa bora. Kwa hiyo unatakiwa uproduce kitu kilicho bora, uzalishe kitu kilicho bora, na utakapofanya hivyo Mungu atakuzidishia, atakumultiply, atakuzidishia. Mikate 5, samaki wawili, watu zaidi ya 5,000 wakala wakashiba, wakakusanya wanafunzi, vikabakia vikapu 12. Kutembea, muujiza wa tano, alipotembea juu uso wa maji, kuonyesha kwamba hata nature, asili inaweza ikatulia mbele ya Yesu, kwa sababu ndio muumbaji. Ana uwezo wa kuambia upepo nyamaza na ukanyamaza. Anaweza akaiambia dhoruba nyamaza na ikanyamaza. Anaweza kuiambia mawimbi nyamaza na yakanyamaza, my friend. Anaweza akaleta mvua katikati ya kiangazi. Oh my goodness. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye Bwana wa nature. Kuna watu wanaiabudu nature, wanaabudu hizo asili, wanasahau ya kwamba kuna aliyeziumba hizo nature. Unaabudu upepo, yuko aliyeumba upepo, my friend. Unaona, yuko aliyeumba huo upepo. Kwa hiyo Mungu ameumba kila kitu. Unaona, yeye mwenyewe tu hakuumbwa. You see? Lakini jambo lingine la sita, alipomponya yule kipofu alionyesha kwamba hakuna ugonjwa unaweza kusema hapana. Kwa wakati ule nafikiri hata sasa kipofu, daktari akithibitisha kwamba wewe ni blind, ni kipofu, maana yake hakuna dawa ya kukusaidia. Hata Marekani nimeenda, nimekwenda Ulaya, nimekuta vipofu wanapewa fimbo ile nyeupe, kuonyesha ya kwamba bado tiba ya kurejesha uoni wa mtu haijagundulika bado. Kwa hiyo maana yake ni kama Yesu alikuwa anasema taja ugonjwa wowote. Ugonjwa wote, kwa sababu amepewa jina lipitalo majina yote. Magonjwa yana majina, na kuna wakati wanaathiriwa watu na majina kuliko hata ugonjwa wenyewe. Mtu akiambiwa una saratani, hilo neno saratani linaanza kumla hata kabla saratani haijaanza kumla. Mtu akiambiwa au una vijidudu vya ukimwi, yani hilo jina ukimwi linaanza kumla hata kabla hivyo vijidudu havijaanza kumla. Mungu akampa Yesu jina lipitalo majina yote, ili kwamba ukimwi uwe na jina, Lakini liko jina kuliko ukimwi, liko jina kuliko saratani. Kuna watu wana nguvu, wakiinuka juu yako wanasema mimi nitakwisha, lakini I'm telling you, liko jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Na mwisho anamfufua Lazaro ambaye amekufa siku 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unajua kwa nini Yesu alifufua siku ya 4? Ni pale ambapo matumaini ya watu yamekata tamaa. Wayahudi waliamini mtu akifa roho yake inazunguka hapa duniani siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ndipo wanakata tamaa. Inawezekana, sijafanya utafiti, hata dhana ya matanga inawezekana inatokana na mawazo hayo. Unaona? Kwa sababu sisi huku Afrika utamaduni wetu kwa sehemu kubwa sana umeshabiana na utamaduni wa Mashariki ya Kati kwa sehemu kubwa sana. Unaona? Kwa hiyo usikute dhana hii ya matanga pengine inatokana na hiyo. Unaona? Kwa Yesu angekuja siku ya kwanza wangesema roho yake ilikuwa inazunguka tu. Angekuja siku ya pili, lakini mwanaume akaja siku ile ambapo watu wote wamekata tamaa. Pale ambapo watu wamekukatia tamaa, Yesu anakutokea. Agano Jipya, my friend, bado ni la kuaminika. Kwa nini? Kwa sababu licha ya kwamba limeandikwa na waandishi wanane ambao waliandika kwa nyakati tofauti bila kukaa pamoja, lakini mambo yote wanayozungumza yanakubaliana. Ni kweli Yesu ni mfalme, ni huyo huyo. Ni mfalme si tu wa Wayahudi, ni mfalme wa wafalme. Ni kweli Yesu alikuja akafa na kuteswa msalabani na kututumikia, ni huyo huyo. Lakini huyo huyo ni mwana wa Mungu ambaye ndani yake kulikuwa kuna mamlaka, kuna nguvu, kuna uweza. Unaona, ni huyo huyo. Kwa hiyo mtu asikuyumbishe anaposoma injili hii inasema hivi, injili hii inasema hivi. My friend, inazungumzia jambo lile, na Roho Mtakatifu alikuwa akilithibitisha kila lililoandikwa. Ningetamani tuendelee, lakini muda sio rafiki sana. Wiki ijayo tutaendelea na somo hili la Biblia na kanisa, tukiangalia sasa kuaminika kwa Agano Jipya. Tukasema hivi, Biblia ni mkusanyiko wa vitabu 66 ambavyo vimegawanywa katika maeneo makubwa mawili, Agano la Kale na Agano Jipya. Ukipuuza agano moja, umeipuuza Biblia yote. Kwa sababu gani? Agano la Kale linatabiri juu ya Agano Jipya na Agano Jipya linathibitisha Agano la Kale. Kwa hiyo unaona, lakini ndani ya hiyo kuna vitabu 66, vyote ni neno la Mungu, vina pumzi, vinafaa kutufundisha, vinafaa kutuonyesha, kutuadibisha. Kumbuka somo ni Biblia na kanisa, na sasa bado tunaangalia Biblia. Pengine baada ya wiki mbili tatu tutaruka na kumalizia lile eneo la kanisa. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kuwa mtazamaji wa Joy Gospel TV. Nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Joy Gospel TV, na Mungu akikugusa, tunaomba mchango wako ili Joy Gospel TV iendelee kuwa hewani. Vinginevyo nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine. Injili iendelee.